Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu mzima wa afya kabisa.
Mambo vipi? Ushindi wa leo kwanza unaozungumziaje? Goli 2-0 mbele ya Mtibwa Sugar.
Ni ushindi mzuri, ni alama tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji. Unajua leo tumekuja na kocha wetu mechi ya kwanza leo. Kocha mgeni ambaye tunatarajia kwamba kocha huyu atatufikisha nchi ya ahadi, tutabeba kombe na msimu unaokuja na tutavuka hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ambayo kocha tumemkaribisha leo, na mimi naamini kwamba hatuwezi kuona kiwango kile kikubwa kwa mechi moja. Tunampa mwalimu muda ndani ya kama mechi mbili tatu, mimi naamini kwamba timu yetu itakaa kwenye lengo zuri na tutafikia matarajio. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata wa goli 2 na tumefurahi kwa kweli kabisa.
Wapinzani wamewapa ugumu kiasi gani leo hii? Tumeona Mtibwa nao hawakuwa nyuma.
Mtibwa ni wazuri na tulijua kwamba watashindana lakini hawatashinda. Wametupa changamoto lakini tumeweza kuchukua alama tatu juu yao. Mtibwa ni wazuri na mimi niwaambie kama wataendelea kupambana jinsi walivyopambana walivyocheza na sisi huko mbele wataenda kufanya mazuri, wanaweza wakaibakisha timu yao kwenye nafasi nzuri kwenye ligi. Waendelee kupambana kama walivyopambana na Yanga leo. Watacheza sawa, wanapambania dhidi ya Yanga afu mechi inayokuja wanacheza chini ya kiwango. Mimi niwaambie kwamba waendelee kupambana hivi hivi watafika nchi ya ahadi.
Sawa, ukizungumzia uwepo wa kocha mpya, lakini pia leo tumeona baadhi ya sababu ambazo alizifanya, pengine kila mchezaji amepata nafasi asilimia kubwa. Ecua tumeona Boyeli ameingia, Ko Magic ameingia. Kwako performance za wachezaji wote unazungumziaje, na mwalimu kutoa nafasi kwa kila nyota?
Ni performance nzuri. Unajua watu wanaongea sana kutokana na timu yetu pale mbele. Wengi wanaibeza mbele kusema sijui akina Dube wanavyokosa magoli, unawazungumzia hao akina Anda Boyeli, na mwalimu leo amejaribu kutoa nafasi kwa wachezaji wote. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye hajacheza leo. Wachezaji wote wamecheza, mwalimu ameangalia jinsi gani anarudi kwenye uwanja wa mazoezi, na mimi naamini kwamba tutakuja kupata timu nzuri. Unajua mimi namkubali sana Celestini. Yule Celestini mimi namkubali sana, na moja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nawafuatilia sana.
Nafasi amepata leo, ameweka
Ameweka, na mimi ndo nataka vitu kama vile, na kwenye hii ligi vitu kama vile yale magoli ya La Liga. Mtu anachukua mali anapunguza anapunguza, maana magoli wanafunga akina Lamine, ndio maana nakwambia ni magoli.
magoli ya Ecua.
Magoli ya La Liga. La Liga ndo tunaona magoli kama yale.
Kama mmeanza mapema,
Mtu anapunguza anapunguza, na niwaambie tu kama Ecua ataendelea kufanya vizuri kama hivi, mimi naamini kwamba anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, na akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza tuhesabu magoli mengi sana kutoka kwenye mguu wake wa kushoto.
kosa kosa zilikuwa nyingi.
Ndio maana nakwambia kwamba tuhesabu magoli mengi sana kutoka kwenye mguu wake wa kushoto. Ecua moja kati ya mafundi wa mpira sana kwenye ligi hawajawahi kutokea.
Mbali na yote, leo mmeonekana mkimshangilia Dube, lakini pia mmeonekana mkimpa pia pesa Dube. Mlikuwa mnaimba akipata mpira. Mashabiki wa Young Africans hamko nyuma kumsupport mchezaji wenu. Hili la pengine linaashiria nini kwa Young Africans, mashabiki na club?
Ni upendo kwa mchezaji wetu Dube. Hakuna asiyetambua ubora wa Dube. Dube ni mchezaji mzuri, na mimi niwaambie wana Yanga kwamba hakuna mchezaji ambaye utamuona ana ubora kila siku ya Mungu, haiwezekani. Kuna muda utafikia kwenye barabara mbovu, utapita, utakaa vizuri. Dube anakosa magoli, kuna watu wanabeza, lakini sisi ambao tunaujua mpira na tunamjua Dube alivyo, ndio maana tukawa leo tumehamasisha kwa mashabiki kibao kwamba tumpe moyo Dube. Dube ni mchezaji mkubwa na atatufikisha mbali. Na mimi niwaambie tu, naahidi tena mashabiki wa Yanga, huyu Dube asipomaliza magoli 14 15 kwenye ligi, nadhani mimi nitakuja kujibu majibu yenu.
Shukran.
Hamna shida, tuko pamoja.